Ian Nzive, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Serikali imesema kwamba ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Narok hadi Malaba kupitia Kisumu unaweza kuchukua hadi miaka 12 kukamilika ikiwa utategemea pekee fedha zinazokusanywa kupitia ushuru wa maendeleo ya reli. Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir aliambia kamati ya Seneti kuhusu barabara na uchukuzi kwamba serikali sasa inatafuta ufadhili kutoka nje pamoja pia na kushirikiana na sekta za binafsi kupitia mfumo wa PPP ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu wa mabilioni ya fedha. Mwanahabari wetu Catherine Imraget ana taarifa hiyo kwa kina.
Ufadhili wa mradi wa reli ya kisasa kutoka Narok hadi Malaba kupitia Kisumu umekuwa kwenye vinywa vya wengi katika siku za hivi karibuni, upinzani ukitaka mikataba ya ujenzi wa reli hiyo kuwekwa wazi kwa umma. Akifika mbele ya kamati ya Seneti Ijumaa, waziri wa uchukuzi David Chirchir alisema kuwa reli hiyo inatarajiwa kugharimu angalau shilingi bilioni 600, ili hali ushuru wa maendeleo ya reli hukusanya kati ya shilingi bilioni 42 hadi 45 kila mwaka. Kwa mujibu wa Chirchir, kufadhili mradi huo kwa kutegemea mapato ya kila mwaka pekee kutachelewesha kwa kiwango kikubwa kukamilika kwa mradi huo muhimu wa miundombinu ya kikanda.
With that levy of about 45 billion, if we were going to build the railway line through cash flow of 40 billion every year, and the corridor requires about $5 billion, which works to close to 600 billion, we'll be building that railway line for 12 years before we complete.
Chirchir aidha alitetea hatua ya serikali kutafuta mikopo zaidi na kushirikiana na sekta binafsi, akisema reli hiyo ni muhimu si tu kwa Kenya bali pia kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki.
We are leveraging on RDLF, and we are working with China Exim, with the China government, to see how to support, to employ RDLF to support the construction of this section, Naivasha, Narok, Kisumu to Malaba. So that's where the funding is coming from.
Matamshi hayo yanajiri wiki chache baada ya Rais William Ruto kuongoza hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa reli hiyo yenye urefu wa zaidi ya kilomita 400. Rais Ruto alisema mradi huo utaimarisha biashara ya kikanda kwa kuunganisha bandari ya Mombasa na mataifa ya Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan Kusini pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Catherine Imuragit, KTN, Nairobi.
Jaji Mkuu Martha Koome amesisitiza umuhimu wa tafiti na machapisho ya masomo ya sheria katika kuimarisha